Maana ya unity? Nini maana manhood? Nini maana ya utu? Kwa watoto wako wasalimii kwa sababu wanakula mayai, wanakula chips, wanakula sausage. Anayekuja anamuona takataka. Lakini nakwambiaje, wachezaji hapa, nawasikia mnalia hapa, hawajitambui.
Sasa sasa sasa
Mimi nasema wachezaji wa hapa wanajitambua, ila hawatengenezwi kujitambua. Kujitambua peke yake, kukubali nafsi yako ni skill na unafundishwa na ina parameters zake. Unaandika notes, daftari linajaa. Hawa wachezaji mnawachukua tu si Kizove, si wapi huko, mkiwaleta hapa mnaingiza nyinyi mnaangalia mpira tu.
sasa Kashasha, sawa sawa sawa
Lazima ushape brain. Everything begins from the upstairs here.
sawa, ngoja, sawa sawa, timu yetu umeiona hiyo, Simba Sports Club, si ndio?
Kila kitu kinaanzia hapa. Ndio nimeiona ipi? Nimeiona. Nimeiona.
Tunamaliza ligi tunaenda kwenye CDF, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Tuna wachezaji wa kimataifa 10, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sisi tunahitaji kwenda kwenye Champion Africa finali, robo finali kama Copa.
Yeah.
Wewe una si ndio?
Mimi nakukubalia, siwezi kulaumu maoni yako, ni kwa sababu hatuna philosophy hiyo. Tanzania akija mwalimu anaanza zero. You get my point?
Hiyo sawa, hiyo kweli.
Sasa ninakaa msimu mmoja sijafanya vizuri, nafukuzwa. Anakuja madam anaanza zero. You'll always be starting afresh. Sio, unanipata vizuri? Jiulize kwa nini wenzetu, mfano mzuri Pep Guardiola. Guardiola angekuwa Tanzania hapa kwa msimu wa kwanza angeshafukuzwa. Uongo kweli? Alichokifanya nini sasa hivi Pep? Wenzetu wenye broad thinking, wenye kuelewa mpana kwa mpira kwa mapana yake, wanajua kocha akija kwa faida yako, anatoka Belgium, anatoka Italy. Salama ndugu yangu, kwema, niko naongea na ndugu zangu, anatoka Belgium, anatoka French. Akija hapa aje kufundisha mpira miezi mitatu ya kwanza, anakuja kudili na personal behavior ya mtu mmoja mmoja. Unamkabidhi wachezaji 30 ama 25. Mwalimu aliyebobea adili na mpira, anadili na kujua morals za wachezaji wake. Kuna watu tunaita hyperactive, middle hyperactive, low hyperactive. Yaani ni mchezaji ambaye mwingine ana hasira, mwingine ana kiburi, anajifunza hivyo. Akishajua hivyo, anaanza kujifunza ni nani anajifunza taratibu, nani anajifunza haraka na nani mzito mno. Kuna wachezaji wanaitwa golden players, silver players na iron players kwenye timu unayoiona ya Simba ile. Wagumu kujifunza, wepesi na wepesi mno. That is football. Akimaliza pale anaanza kugawa makundi yake. Ndio maana managers wanakuwa na ofisi, ni full time business. Ni wafundishe namna gani? Hawaambii, lakini anawagawa kwenye makundi. Akiwa anatafuta wale 11 possibles, 11 bora. Lazima uanze na vichwa vyao. Kuna wachezaji ambao ukimsaisha na susa. Chama si mnamuona mnampenda huyu. Chama hawezi kwa muda mrefu kwa sababu tayari anacheza mpira wa Tanzania wa majukwaa. Na mimi niliwahi kuambia watangazaji studio kule, nikawaambia assignment, mwangalieni Chama huyu. Hawakugundua kitu. Mimi nikamwambia mwangalie anavyofanya warm up. Chama akifanya warm up siku zote anataka kukaa upande wa jukwaa kubwa. Fuatilia mambo madogo. That is pure psychology in football. Ana warm ili watu wamuone. Ukishaona mchezaji wa vile hawezi kudumu. Niwahi kuambia Ngasa hata dumu huyu mapema. Wakienda kujipanga kusalimia, anakaa mwanzo wamuone. Ama viduku viduku mnaona magrade si madredi wanaita dada yale. Ni show off ambayo ina maana.
Chama na Haruna,
Lakini mwalimu, hata hiyo tabia ya ku nani kwenye majukwaa, hata Cristiano tunamuona anayo.
Nani?
Cristiano.
Ah, ni behavior za watu. Sasa wale wenzetu they have gone to the level of professionalism. Hao wachezaji wanaitwa wakulipwa. Sio. Yaani bado mimi nakwambia semi professional players tulionao hawa, ukiwaambia watakataa, ukiwaambia mashabiki wa Yanga, Simba au Azam watabisha, lakini I can tell you by criteria, mchezaji professional achezi na jukwaa hata siku moja. Ni tabia ya mtu. Ndio maana nikasema kuna tabia ya kuzaliwa, huwezi kuiondoa. Ndio wanasema human traits. Yaani kuna mtu anajiamini sana, kuna mtu hajiamini kabisa. Kazaliwa hivyo. Ukipiga miguu chini muoga, lakini kuna mwingine ana courage.
lakini
Sasa ndio nakwambia mpira ni mpana, ndugu zangu wananchi.
sawa, lakini juzi mmesikia umemsifia Haruna, lakini Haruna naye anamtia jukwaa. Umemsifia sana Haruna juzi.
Haruna is nilimsifia kwa sababu Haruna ni ugonjwa na anapenda majukwaa sababu Watanzania nyinyi mna appreciate hayo, kwa sababu nyinyi hamjui kukosoa. Mara nyingi mnajua kulaumu, amkosoi ila mnalaumu. Lakini Niyonzima amerudi vizuri, amejiona ni sehemu ya Simba, anachezesha timu. Na mimi nakwambia kwa quality sasa hivi Haruna ni mzuri kuliko Chama kwa sababu ana speed. Chama hata kwenye Champions League alikuwa hapangu, kwa sababu mwalimu aligundua ana slow down mchezo sana, anapata mpira na slow down, ana dribble, ana kasi anapokuwa na mpira, lakini mara chache. Sasa hivi amekwenda mara mbili, mimi nilikuwa na tally kwenye notebook yangu, amekwenda kwenye high pace mara tatu tu ndani ya dakika 90.
Sasa anakwambia Chama Chama na Haruna, Haruna.
Lakini Haruna all the time is always busy, na unatengeneza nafasi kwa kuhama haraka. Umenielewa sijui? Na ndio maana watu wana train sprinting. Kwa hiyo Haruna amekuwa mzuri kwa sababu hayuko static, akai eneo moja.
Anakwenda kulia kushoto na ni haraka pata mpira, is very reactive, quick reaction, eh?
Nani target man? Target man nani? Kati ya Haruna na Chama.
Target man in what sense? Kwa maana gani?
Kwa sababu unaona Haruna kwenye kufunga mgumu sana. Mbona Chama
Achana na hiyo kitu. Unajua kufunga ni karama pia. Ndio maana unamwona Kagere. Kagere sio mnyumbufu, lakini lina bidii na ni fighter lile. Umeona eh?
Umemchambua vizuri.
Kagere ni fighter. Yule ni professional kwa sababu yeye anajua ana vitu vingi. Anyumbuki sababu ajui.
Hana chenga, hajui nini, lakini
Huwezi kumlazimisha ajue leo. Wale wawili by nature ni midfielder. Ukiona midfield anafunga Kevin De Bruyne wakina Chama amepata mabao, it's very rare kwa sababu beyond 85% ya kiungo yeyote mwalimu anamwambia make sure mipira yako 20 ipotee miwili, unampa condition out of 20 balls 18 ifike. Kwa hiyo yeye anafikiria zaidi kuchezesha, is a playmaker. Kwa hiyo jukumu la kwenda kufunga sio lake. Unamwona Shabalala several times anapata nafasi pale. Eh? Unaona ule mpira aliouvole ili uingie golini. Uliuona ule mpira? Enoch nipo na lunch hapa. Ameuvole ule mpira kwa sababu professionally, traditionally is not a striker. Ule mpira ungemkuta huko angemfunga yule Kado. Uliona ule alifanya ukaenda nyuma ya goli. Sasa kuna nature. Unaweza kuwa unacheza mpira lakini kwa asili wewe ni wa wapi? Nimemsifia nani huyu Gyan. Yeye amekuja hapa kama striker na kule alikuwa anacheza vizuri.
winga
Alikuwa ni goalman mzuri. Kaja hapa akarudishwa, amefit kwenye fullback tu vizuri. Na yule Gyan ninavyomuona, ukimtrain ukimpeleka namba 8 utamtaka. Kwa sababu hataki kukaa na mpira. Umeona alivyokuwa anacheza fullback ya leo? Amechangia sana magoli ya leo.
Kwa hiyo lipi tatizo la Shabdani Coulibaly na Gyan?
Nikiwatuma mkamuulize Patrick Aussems kocha wenu, mtanikubalia? Kamuulizeni maswali hayo. Nani Coulibaly, nani?
Lipi tatizo kati ya Gyan na Coulibaly pale?
Tatizo ama tofauti?
Tofauti.
Gyan anaweza akawa mzuri kuchezea miguu. Gyan au Coulibaly?
Gani
Wote wawili yani katika tofauti zao.
Wanataka comparison hao wawili.
Aha. Coulibaly kwa taarifa yenu, sijui mnavyomuona. Coulibaly ana nguvu za miguu.
Ana nguvu za miguu.
Hajui kukaba. Move yoyote kienda kwa Coulibaly ataikta ameumia, amesukuma, ameanguka chini.
Ana speed.
Hana speed. Ndio maana mpira akipata ananyanyua majaro. Hawezi kupunguza, anachengai. Moja, hiyo ndio anaitaga locomotive feint. Aende adeshi arudi. Umenielewa sijui? Sasa yule sio strong defender. Na bahati mbaya sana kwa sababu tunapenda wachezaji wa mpira, tunaopenda mpira, watu wanamuhusudu mno. Mechi moja hivi alitolewa akasusa kumpa mkono mwalimu. Do you remember? Ilikuwa ni Mbeya kama sikosei wapi. Alikataa kupeana mkono mwalimu. Hiyo by itself ni weakness. Ni kosa kubwa kwa mchezaji ambaye anasema ni wa kulipwa, sababu tuko 18 tumekaa kwenye bench. Kwani ufikirie ni bora kuliko wengine? Why? Sasa teamwork tunazungumza ama team spirit, kuna kitu kwenye mpira tunaita team ego. Team ego maana yake ni kwamba timu kwanza, mimi baadaye. Sasa Gyan kwanza yeye, Simba baadaye. Never ever. Mimi nikiwa kocha wa timu zenu nitaingia asubuhi, mtanifukuza jioni.
Kuna upande wa kushoto, kuna upande wa kushoto kwenye kupiga cross kati ya watu wawili, Asante Kwasi na Shabalala.
Sababu siwezi kubembeleza mchezaji mimi. Okay, unajua kwa sababu ya philosophy kama nilivyosema mwanzo, Gyan alikuwa anamuimpress mwalimu kwa sababu is too masculine, ana nguvu. Umenielewa sijui? Kwasi na ana mzuri sana kupokea mipira mirefu. Kama unakumbuka ikipigwa ndefu anaiua, anaweka chini, alafu anapiga cross. Is very good. Tofauti ya Kwasi na Shabalala ya haraka ni namna ya kuomba nafasi wakati mmepossess mpira. Ana overlap sana Shabalala kuliko Kwasi. Kwasi anaomba kule, anasubiria. Kwasi anaondoka na mpira.
anatanua.
Kama no, I'm sorry, Shabalala. Shabalala anakwenda kwenye move. Kwasi anakimbia, anasubiri, inapigwa ndefu na wao ana control, anapiga cross. Sasa yule kitaalamu tunasema kuna uchumi kwenye football. Yeye anacheza mpira 35% to 45%. Hussein Shabalala anacheza full range, anacheza asilimia 75. Unaona hata lile goli la cross ya Meddie Kagere ni pasi imetoka kwa Hussein Shabalala na baada alikuwa na support. Sasa kuna qualities anahitaji jicho la kiufundi unote yale mambo. Kwa hiyo yule baadaye akalemaa baada ya unajua Tanzania mnapenda mno kupitiliza. Ndio maana nyinyi timu ikifanya vibaya fukuza.
Yaani sisi tunataka timu zetu ziwe kama Mazembe haraka, haiwezekani.
Haiwezekani, you'll never go there at once. Lazima twende step kwa step.
Lakini sasa mwalimu, ngoja.
Wakati tunamchukua Kwasi.
Nijibu hoja ya huyu bwana. Wewe kwa sababu mna mission ya kucheza Champions League, kwa kweli lazima mlazimishe kupata wachezaji wanaoweza kufit kwenye majukwaa majukumu ya wakati ule.
Alafu uwezo tunao, uwezo tunao.
Yaani nyinyi kwa hoja hiyo lazima mfanye haraka haraka mpate watu wazuri.
Ndio maana nikakuuliza Simba hii ina wachezaji 10 na tunaenda Champions Africa. Na tumeona changamoto za zile. Katika wale wachezaji 10 kama wewe unabakisha wangapi? Kama wewe kwa mtazamo wako.
Of course Kwasi naweza nikamdrop. Coulibaly out automatically. To me, yeah.
Tunahitaji beki wa kazi bwana. Pascal Wawa as well. Kwa sababu yule age pia. Alafu Pascal Wawa, umeona Pascal Wawa akicheza na beki mwenye akili kama Nyoni utamtaka. Na niliwahi kusema wakati wanacheza Champions League, akicheza na Juuko Murshid hawa hivi, kwa sababu behavior wise Pascal Wawa na Juuko Murshid wanafanana. Wako aggressive mahali ambapo panahitaji akili. Mahali ambapo panahitaji nguvu, wao wanatumia nguvu, panahitaji akili ni nguvu. Sasa huwezi kucheza mpira uniform. Kuna mahali unahitaji kurelax, kuhold mpira ili timu icheze. Sasa yule ni mzuri akicheza na Wawa, na nimeona mechi zote amecheza na Nyoni hakupata kadi. Mechi alizocheza na Juuko Murshid amepigwa kadi. Either Juuko ama Wawa. You get my point? Kwa hiyo ile partnership ya majukumu pale nyuma, Wawa na yule waenda, lakini Mlipili to me
Mlipili wa nyumbani hana madhara.
aya wa nyumbani anampenda yule mtoto.
Tunazungumzia katika professional sasa.
A professional Coulibaly out.
Katika wale 10. Wachezaji wa ndani hatuwazungumzii.
Ah, okay fine. To me.
Tunazungumzia wale professional 10 wale.
Ah, mimi kuna microphone. Sitaki niwaamulie watu wa Simba. Sitaki niwasemee.
Sasa hata maamuzi yako.
Mtafanya ah, no. My opinion yangu.
Sisi wana mpira bwana Mwalimu Kashasha. Sio kwamba hapo nazungumzia mtu.
Ah, mimi ni mtu wa mpira. Hapana, sitaki kujenga chuki, kujenga fitna, kuinfluence watu.
Wewe unahesabu tu kama 1 2 3 labda
Ah, moja mbili tatu bila kutaja majina haina maana. Na waacha kama walivyo. Benchi la ufundi la Simba wataamua.
Ushakuelewa Mwalimu Kashasha, ingia kwenye game
Juuko Murshid ni mchezaji mwenye ni mdogo, anatumia akili sana.
nzuri.
Unaona akicheza na Nyoni, mpira mtamu.
Yaani Mlipili siku zote ukitaka kumfananisha naye pale labda ufananishe na Bundala.
Sababu wale kwenye Bundala ndio
Yule Bundala yule beki wa Burundi.
Bukaba.
Bukaba ana akili, Bukaba ana akili.
Ah, no, unajua napasha kuangalia Mlipili nyinyi unajua siku zote.
Kufananisha.
Si unaona viungo, idara ya ushambuliaji. Bocco ni mzuri, Medie ni mzuri, huwezi kuwalinganisha. Wana aspects ambazo wanaachana. Bocco na vitu vyake, Medie na vitu vyake, Bocco na vitu. Hiyo ndio football analysis. Lakini ukisema huyu na huyu, no.
Alafu Mwalimu Kashasha.
Medie huyu bwana mdogo aliyemuuliza Mlipili, uzuri wake ni kwamba bado anataka kujua mpira. Bado anajifunza. Unaweza kuona jinsi ambavyo back line ya Simba leo imeisaidia sana timu kushinda. Sababu tunaita distribution line ama supply line. Mipira mingi ilikuwa inatoka kule nyuma inafika viungo wanapokea mipira rafiki. Wanatani wanageuka wanacheza kulia kushoto, square pass, diagonal penetration tano na vitu kama hivyo. Umenielewa? Ni kwa sababu ya mipira rafiki inayotoka eneo la nyuma. Na wale walikuwa wanapanda Mtibwa akarudi nyuma ya mstari wao. Kwa hiyo wale walinzi wote wawili wa nyuma wa Simba, Mlipili na mwenzie Nyoni wamegeuka, wamekuwa ni double holding midfield. Wao wanaweza kuwa walinzi wa nyuma. Wale walikuwa ni viungo wakabaji. Lakini huku nyuma hakuna mtu. You see? Kwa hiyo yule bwana mdogo bado anajifunza. Sijamuona kama ana tabia mbaya, simjui sana.
Sawa, huyu hana shida. Hapa kwenye namba 6 hapa ya Simba kati ya Mkude na Kotei. Mbona naona sana mwalimu anatumia jamaa double six watu wawili kwa sababu gani?
Ah, hiyo inategemea na formation. Unaweza ukaja na mfumo no, thank you.
Inaonekana kwamba mmoja wapo hana uwezo ndio maana anatumia wawili.
Inategemea ina mechi. Leo unaona aliyecheza na ngoja.
Mechi ngumu nimeona anatumia double six. Leo ndio kabadilika leo.
Maana yake ni ku reinforce defense. Ukiona double holding midfield, maana yake analinda nambari 4 wake na 5 wake wasisogelee kwa karibu. Na ukiona wanacheza double holding midfield, kuna mmoja kila wakati anakuwa katikati ya walinzi wawili wa mwisho, mmoja anasogea mbele. Ina maana akiwa amesogea mbele, the moment anapata mpira, pasi ya kwanza akipata aliye mbele, anamwangalia yule pacha wake, twin holding midfield amepanda mbele.
Pacha yake double six.
Hawa wawili wa nyuma wanakuwa wako relax, hawako under pressure. Ukitaka kufungwa magoli ya ajabu ajabu, uruhusu 4 na 5 kila wakati wanakaba. Manake ni kwamba wana lose energy, wana lose concentration. Kama mechi ni nyepesi kama hao walikuwa wanajikaba wenyewe kwenye eneo lao, why double holding midfield?
Sababu nimesikia siku moja nasikia mwalimu anasema kwa sababu hana namba 6 ndio maana anatumia double six watu wawili.
Unaacha mmoja. Inawezekana ni sababu hawaamini.
Hawaamini. Na ndio maana anasema shida yake na klabu ya Simba namba 6.
Inawezekana majukumu, unajua Mkude juu. Juu Mkude sio mzuri sana. Juu ni mzuri chini kwa sababu ana nguvu za miguu. Tunasema strong lower center of gravity. Mkude mpira ukija chini ufanye kazi, anakupa body anageuka.
Fanya kazi kwa chini.
Lakini high balls sio mzuri sana Mkude kivile. Anapiga vichwa vya karibu, lakini anaweza kuclear mpira long range, ana clear hapa kwenye bonnet ya gari. Na ndio maana mara nyingi anapiga square kwa sababu ana mbio pia. Kwa hiyo mwalimu, inategemea philosophy ya mwalimu, anataka mpira uchezwe namna gani kwenye klabu yake ya Simba. Kama ni mwalimu ambaye anataka mpira tushambulie nyuma ya mstari, anahitaji midfield aina ya Mkude. Kama ni coach ambaye anahitaji tushambulie mbele ya mstari, unahitaji midfield tofauti ambaye anaanzisha mipira haraka.
Kama tunamchukua Shishimbi anakuja Simba katika namba 6 hiyo.
Shishimbi bwana.
Kwa mfano, sisi tunaangalia
Shishimbi ngoja basi, Shishimbi.
Mimi sizuii choice yao.
Shishimbi, yani Shishimbi.
Unajua hawa wachezaji, ndugu zangu, hawa wachezaji siku zote.
Ngoja basi.
Si mnaona akina Shimdo maana mnawataja. Kuna wachezaji hamwajui wako duniani huko.
Wakija hapa mtawazungumzia, si ndio? Shishimbi ana uzuri wake. Kilichokuja kuharibika kwa sababu Shishimbi anajifunza mpira fulani ambao sio wa kwake.
Sawa kwa.
Anajaribu kucheza darling football, tunaita darling football, piga piga vyenga. Hana nature hiyo.
Shishimbi zamani alikuwa midfield chini anatanua kabisa na au kubadilisha walimu labda.
Yule ni mkabaji naanzisha. Yes. Sasa anajaribu kucheza mpira kama 4-4 diamond. Ndio hayo yana madhara.
Ndio maana kwa sababu hata naona sasa hivi mwalimu mara nyingi ana chini, mara nyingi anamzungumza juu.
Anataka kucheza yani yule hata kama sio 4-4 diamond, 4-4-2 diamond, yeye analazimisha kucheza 4-4-2 diamond. Unaona? Na anataka kuiga mpira fulani exactly, mpira wa jukwaa.
Wa kishow, wa jukwaa.
Mara amepokonywa, mara amechukua. Unamuona? Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi bila sababu. Kwa hiyo lazima uwe very economical. Usicheze mpira tu bila kuwa na sababu. Uwe mara kwa sababu. Na hivyo vitu vinafundishwa. Unaona? Kwa hiyo siwezi kusema anafaa, hafai, itategemea mwalimu anahitaji nini.
Sawa bana mwalimu.
Jamani, nawashukuru sana.
Mimi hapo mimi nilikuwa kwenye, yani mimi nilikuwa nataka kuuliza tu swali hapa double six hizi watu wawili hapa.
Yeah. Yeah.
Mwalimu nimesikia siku moja analalamika kwamba bwana mimi sina namba 6.
Yeah.
Na ndio maana natumia double six watu hao Mkude na Kote.
Wawili. Yeah.
Leo nimeona hajamtumia double six.
Yeah.
Nimeona
Labda ungetakiwa ujiulize swali moja.
timu inacheza.
Anawatumia wakati gani? Hivyo ndio vitu vya kuangalia. Unajua nyinyi, toa huyo weka huyo. That's a big mistake. Ukisikia unasema philosophy.
Na hatujamlalamikia kwamba toa huyo.
Ah, wewe mwenyewe fine.
Tumeona mimi nimeuliza. Kwa nini double six?
Nikusaidie kitu kimoja. Ukisikia tunasema falsafa, Watanzania mnataja maneno mengi sana, lakini wakati mwingine labda yanafanyaje kazi. Philosophy ya mwalimu manake ni style of play. Yaani kwa lugha nyingine ya haraka ya mtaani tu, yani mtindo wa kucheza ni upi? Ndio falsafa, anaamini kwenye nini?
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.